Afisa kwenye wizara ya viwanda na biashara kwenye kaunti ya Kakamega Faith Gitira anasema wizara hiyo tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote kutoka kunako kaunti ya Kakamega na haswa wale ambao wanafanya biashara ya chini wananufaika na mikopo kwa riba ya chini, jinsi alivyoratibu gavana Barasa. Akizungumza mjini Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki, baada ya kuwatembelea wafanyabiashara kwenye soko hili na baadhi ya sako za wahudumu wa bodaboda kuwapa mikopo wale ambao walikuwa wametuma maombi. Afisa huyo anasema suala la kuimarisha uchumi kwenye kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya ajenda ya Gavana Fernandes Barasa kupitia kwa mihimili yake sita ya manifesto yake.
Nimeona hizo kupitia hapo iko na shida na ile mtaro yenye iko hapo juu. Gavana Barasa alikuwa amesema nikuje nihakikisha watu wako wa Shianda wako na mazingira mzuri ya kufanya kazi, si ndio? Katika department yetu ya Trade, Gavana Barasa pia ameniambia niwaambie tumepanga mikopo ambayo tutapea wanabiashara na tunaanza kupeana hapa Shianda. Tutaleta mikopo hapa interest ya 8%. Unajua saa hii banki inapeana 26%, lakini Gavana Barasa amesema tunapea na interest ya 8% na kila mtu atapata huo mkopo. Kama unataka 2,000, 3,000, 10,000, 20,000, wote tutawapea hiyo. Sio iko sawa?
Gitira vilevile amewahakikishia wafanyabiashara kwamba hamna yeyote atakayesazwa nje kwa wote watakaotuma maombi ya kupata fedha hizo, akiwataka wafanyabiashara kujikusanya katika makundi ili iwe rahisi kwa wao kupokea pesa hizo.
Sasa kitu yenye naomba chairman na kamati ya hapa, tunataka tupange so that tuweka watu katika vikundi. Tunataka wamama washikane ama na wazee, watu from 5 to 10 people, alafu saa yenye itakuwa tunapeana hiyo mikopo, tunapea hiyo kikundi, alafu tuone. Sio iko sawa? Sasa mimi leo labda tuko na matanga, chairman ataniambia. Mimi nilisema vile mimi chief officer wenu nitakuwa natembea na nyinyi, nitakuja pia kwa matanga, lakini leo niko na shilingi 5,000 ya mchango ya matanga. Asanteni sana.
Gitira ambaye amekuwa akitembea katika baadhi ya masoko kwenye kaunti ya Kakamega kwa mahususi ya kuangalia hali ya masoko haya na namna wafanyabiashara wanapitia changamoto ili kuweza kuwasaidia kama njia mojawapo ya kuimarisha biashara.
Kama nikuje nihakikisha watu wako wa Shianda wako na mazingira mzuri ya kufanya kazi, si ndio? Katika department yetu ya Trade, Gavana Barasa pia ameniambia niwaambie tumepanga mikopo ambayo tutapea wanabiashara na tunaanza kupeana hapa Shianda. Tutaleta mikopo hapa interest ya 8%. Unajua saa hii banki inapeana 26%, lakini Gavana Barasa amesema tunapea na interest ya 8% na kila mtu